Inakupa hamu ya kufanya vizuri kwa namna gani ukizingatia una muda mrefu haujapigana nyumbani?
Isitoshe kwanza nipo nyumbani, alafu pia Watanzania pia hajaniona kitambo kwao, na najisikia raha kwanza kucheza nyumbani kwetu, kwamba kila mtu anajivunia ikiwa kwake. Hata mimi nilivyoenda Saudi nimeona watu wanatoka mataifa yao au mataifa mengine pale Saudi, lakini wanaenjoy kucheza kwao. Kwa kwetu naona kitu kizuri sana kucheza kwetu.
Choki, umekuwa ukitoa support kubwa sana kwa mabondia wenzio.
Yeah.
Tumeona mtu wa mwisho ambaye ulimsupport ni Saidi Bwanga akiwa anaelekea kwenye fight yake dhidi ya Jafet Roland.
Yeah.
Wewe hapo ulipo sasa hivi kuna mabondia ambao wamekusupport wewe, kwa maana wamekupa sparring na kusaidia kwa namna yoyote ile.
Yeah. Yes. Yeah, mabondia wengi. Bondia wa kwanza alikuwepo my brother HassanMwakinyo Champions, amenisupport sana katika mechi hii kwenye sparring, kunipa maarifa ya kiakili na kunishauri vitu vizuri vizuri vya kwenye maisha ya ngumi. Kwa shukrani sana kwa HassanMwakinyo, shukrani sana kwa mabondi yangu wote akina Ibrahim Klasi, Saidi Bwanga, mdogo wangu Toshi, Shabani Mganda na wengine kibao.
Umemtaja Hassani.
Yeah.
Ni kitu gani cha kwanza ambacho utaingia nacho kwenye ring kesho ambacho alikuambia Hassani kuelekea fight hii?
Ni vitu vingi, ni mbinu binafsi. Kwa hiyo mimi natarajia Tanzania kesho wataona kitu alicho nilikuwa na share naye HassanMwakinyo siku ya nyuma kabla ya pambano.
Kesho kuna knockout ya mama.
Yeah.
Tutegemee itapatikana knockout, Juma Choki aichukue hiyo milioni 10, ama Juma Choki atatuburudisha tumalize.
Inshallah. Inshallah. Inshallah, inshallah, kwa sababu knockout siku zote huwezi ukatoka nao nyumbani. Knockout inatokea automatic tu ulingoni. Kwa maana unakutana na opponent wako jinsi utavyokutana naye. Kwa hiyo mimi naamini lolote linaweza kutokea, lakini ushindi utabaki kwa Tanzania. No pain no gain, bila kuchoka.
Zungumza na mashabiki wa Juma Choki.
Ya, ningependa kuwashukuru mashabiki zangu kutoka kwetu kwanza kabisa Mtoni Kijichi kwa kunisupport na kuja wengi hapa. Pia leo nimepata changamoto kidogo ya kupata kipigo na maafande bila sababu yoyote, lakini hainiui nguvu wala hainitoi kwenye mchezo, kwamba mimi naamini hii ndo sababu ya kupata motisha kesho mimi kufanya vizuri. Inaniuma lakini fresh bro.
Oh, asante sana bro. Poa mwanangu champion.